Niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, neno la Mtume Mchungaji Daniel Seso, unaweza ukawatengeneza maadui bila wewe kujua. Makonda anacheza na hatari bila kujua, lakini kuna watu wako ndani ya sisi ambao kazi yao ni kutafuta heshima, madaraka, kazi yao ni kutafuta vyeo. Wengine wako serikalini. Makonda anafanya siasa, bado ni mtoto mdogo, lakini mambo anayoyafanya kwa upande fulani ni mazuri. Kwa mfano, kutibu watu ni mambo mazuri, ni jambo zuri sana katika siasa zake, kutatua kero za wananchi, hayo pia ni mambo mazuri sana. Sasa basi, kutokuonekana kwa Makonda katika eneo lake la kazi, yeye kama mtumishi na mteuliwa wa rais, ni jambo ambalo ni haki kwa Watanzania kuhoji yuko wapi, na ni haki kwa serikali kuwaeleza Watanzania mtendaji wa wananchi aliyeteuliwa na rais kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, tena akiwa mkuu wa mkoa ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Ulinzi na Usalama la Mkoa wa Arusha. Ni haki serikali, waziri wa mambo ya ndani atokee hadharani, kama Makonda mwenyewe hasemi, awaambie Watanzania Makonda yuko wapi, kwa sababu bado Makonda ana haki ya kuishi, bado Makonda ana haki ya kukaa kwenye nafasi yake, lakini pia bado Watanzania tuna haki ya kujua hatima ya Makonda, wapi alipo Makonda. Niseme yako mambo ya kuficha, lakini yako mambo ya kuweka wazi. Hili la Makonda kwa nafasi yake, ningeomba waziri wa mambo ya ndani atokee na aseme. Na kwenye eneo hilo, waziri wa mambo ya ndani ni muombe pia ifike mahala awaeleze pia Watanzania hii potea potea ya viongozi na baadaye au watendaji au watu fulani potea potea, hii imezidi. Tundu Lissu amepigwa risasi mchana kwenye hadhara ya Mungu, lakini watu waliohusika na kupigaji risasi wa ndugu yetu Tundu Antipas Lissu hawajulikani mpaka leo. Haya ni moja kati ya maswali yanayowafanya Watanzania wanapokuwa hawamuoni Makonda, hawajui Makonda alipo, wanaanza kuuliza au yamempata kama yaliyowapata ndugu zake wengine waliotangulia au ndugu zetu wengine waliotangulia. Hasa kwenye eneo la Makonda, mimi niseme tuache mambo yote tuyaweke pembeni, lakini Watanzania tuweke sauti moja ya nguvu. Makonda yuko wapi? Serikali iseme kama yuko hai au hayuko hai, na kama hayuko hai watuambie kifo chake kimetokana na nini. Tusiwe na mambo ya kubumbabumba, hapana, kwa sababu maslahi ya Makonda kwanza ni mali ya Mungu, lakini maslahi ya Makonda mbili ni mali ya baba yake na mama yake, lakini ni mali ya mke na watoto wake. Lakini jambo la nne, maslahi ya Makonda ni mali ya Watanzania.